Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kuna usemi wa Kiswahili unaosema dini haivunji mila wala mila haivunji dini. Je, usemi huu ni kweli? Kwa sababu ukitafakari utapata mushkeli. Je, ikiwa mila ama baadhi ya mila zinapingana na mafundisho ya dini? Kwa mfano, tunajua katika mambo ya kimila kuna matambiko, kuna matibabu ya kishirikina ya kumwomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ya kuomba mizimu, kuna mazishi yanakhalifiana na utaratibu wa dini, kuna baadhi ya mila watu wanaweza wakahesabika wamepata mke wa halali kwa kumpora tu na kumchukua kwa nguvu bila ya ridhaa. Ni kweli mila haivunji dini? Ni kweli dini haivunji mila? Qur'ani inasemaje? Tutajibu kwa aya mbili katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema akiwalaumu baadhi ya watu ambao hawafuati miongozo ya dini kwa kisingizio cha kufuata wazee, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Pindi wanapoambiwa fuateni yale ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala ameyateremsha katika miongozo ambayo imeteremshwa ili ifuatwe na iwaongoze wanadamu katika mambo ya ibada, katika mambo ya kiimani, katika mambo ya maisha ya ndoa, katika mambo ya miamala mbalimbali. Wanapoambiwa fuateni materemsho ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, qalu, wao huwa wanasema wakijibu, bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, bali tunafuata yale ambayo kwamba tumewakuta nayo wazee wetu. Ingelikuwa hakuna mgongano kati ya dini na mila, wasingeliwesema hatufuati hili tunafuata hili. Ingelikuwa ukifuata hili ndio umefuata hili, na ukifuata hili umefuata hili. Kwa hiyo kuna mkinzano au kuna makinzano, ndio maana wanasema hatufati hili tunafata hili, kwa sababu dini na mila mara nyingi vinapishana, sio mara zote. Kuna baadhi ya mila ni nzuri, kama mila ya wadogo kuwaheshimu wakubwa na wakubwa kuwahurumia wadogo. Hiyo ni katika utaratibu wa dini. Baba ni kiongozi katika familia na mama yuko chini ya baba. Hizi ni katika mila zilizo nzuri, lakini nyingi katika mila hasa katika upande wa i'tiqadi zinagongana na dini, na ndio maana wanasema, na ndio maana hapa kuna mgongano. Wakiambiwa fuateni dini ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, wanasema bali tunafuata yale ambayo tumewakuta nayo wazee wetu. Hayo ndio mambo ya mila. Qur'ani ikawaambia awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hivi watafuata mambo ya mila ya wazee wao hata kama wazee wao walifuata mambo ambayo sio miongozo miwili. Yani la yaqiluna shay'an, walikuwa hawaelewi chochote. Kuna mambo ya kimila ambayo yanafuatwa kibubusa, hayana uchanganuzi wa kimantiki ya kiakili, ni basi tu watu wanafuata tu basi. La yaqiluna shay'an, neno baya kabisa, hawaelewi chochote. Kwa hivyo hawafuati mantiki ya akili wala hawafuati mantiki ya pili, mantiki ya dini, wala yahtadun, wala hawakuwa wanafuata hidaya. Hidaya, neno hili hidaya linatumika katika nini? Kwa hapa limekuja kwa maana ya miongozo ya dini. Kwa hivyo mtu anaweza kujustify jambo lake kwa sababu linaendana na sayansi na Linaendana na sayansi na hilo jambo likawa sio haramu. Kwa hivyo anaweza kulitetea kwa kutumia akli, lina hoja ya kiakli. Na au mtu anaweza kujustify jambo lake kwa sababu linaafikiana na dini. Linaweza kuwa haliendani sawa na akli, yani akili inapelea, yani hakuna jambo la dini ambalo linapingana na akili, lakini kuna mambo ya dini akili inaweza kuwa inafeli, inapelea katika kuyatambua na kuyaelewa, kama vile mambo ya kuamini adhabu za kabri na neema zake, kuamini uwepo wa malaika na majini, kuamini kijicho kwamba kipo, kuamini sihiri kwamba vipo. Dini imethibitisha mambo haya, lakini akili inafeli. Lakini akili ikifeli alafu dini ikathibitisha, tukifuata mambo haya tunakuwa hatujatoka katika mantiki ya sawa. Na watu watakwenda motoni, wakiingia motoni wataulizwa, hamkuijiwa na mwongozo? Watasema, wataambiwa alam ya'tikum nadhir, hamkuijiwa na mwongozo? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir. Tulijiwa na mwongozo lakini tulikadhibisha na tukasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hajateremsha chochote. Kisha watasema, Qur'ani inasema fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir wa qalu law kunna nasma'u au naqil, watasema lau kama tungekuwa ni wenye kusikia, yani ni wenye kusikia mafundisho ya hidaya ya dini, au naqil, au at least tungefata mambo ambayo ni ya kisayansi, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa ni watu wa sa'ir. Mtu akifuata ikiwa mashiko yake katika jambo ni maelekezo ya dini, au mashiko yake katika jambo ni uthibitisho wa sayansi, atakuwa katika sawa. Na ikiwa katika jambo analolifuata na kuliamini halina uthibitisho wa kisayansi, uthibitisho wa kiakili, mantiki ya akili, mantiki ya akili ndio hiyo mantiki ya sayansi, au halina mantiki ya dini, ufuataji wake huu unaitwa ni khurafa, na jambo hilo linaitwa ni ukhurafi, na mwenye kufanya jambo hilo anaitwa ni khurafi, na hiyo ni dhalala. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Aya ya pili, hivi mtawafata baba zenu hata kama, hii ni aya ya kwanza, hivi mtawafata baba zenu hata kama walikuwa, yani baba zenu, yani hapa ni baba zenu na babu zenu, hata kama walikuwa hawaelewi kitu, yani wanafuata tu kibubusa, wala yahtaduna, wala hawakuwa wakifuata mwongozo. Aya ya pili ni kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kipande cha aya kinachosema au nielezee aya kwa ujumla kwa sababu sina muda wa kuitafsiri, nataka klipu isiwe ndefu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa taarifa katika Qur'ani kwamba alizihudhurisha roho zote za wanadamu ambao wamekuja baadaye, yani ya wakati huo, alizikusanya zote akazisemesha, akaziambia, alastu birabbikum, mimi si bwana wenu muabudiwa pekee? Qalu bala, nafsi zikasema kwa nini isiwe hivyo? Shahidina, tumeshuhudia. Allah akaziambia, kwa hivyo akachukua na nafsi, yani baina yake na nafsi hizi ahadi ya kwamba yeye ni muabudiwa pekee na zenyewe zitamwabudu Allah pekee. Akawaambia, akaziambia hizi nafsi, antaqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, musije mkasema siku ya kiyama tulighafilika na ahadi hii na jambo hili na tauhidi hii. Au taqulu, au musije mkasema innama ashraka abauna min qablu, hakika walifanya shiriki baba zetu kabla yetu. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tukawa ni kizazi baada yao, kwa hivyo tukafuata nyendo zao za kishirikina. Msije mkaleta utetezi kwamba mmekuwa ni washirikina kwa sababu mmefuata nyenendo za wazee wenu. Kwa hivyo unaona nini, Wazee wanaweza kuwa katika shirki na kufuru. Je, watafuatwa tu katika hali kama hii? Kwa hivyo swali limejijibu kwamba ni maneno ya uongo sana sana kuliko sana kusema kwamba dini haivunji mila. Ama kipande cha pili cha methali kwamba mila haivunji dini ni sawa, sababu dini ni sheria ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla inayotawala kila kitu, inayovunja sheria zote zinazopingana na sheria ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ama kipengele cha kwamba dini haivunji mila, kwanza si maneno ya kweli. Yani ukasema usiku haupingani na mchana na mchana haupingani na usiku. Kimoja kikija lazima kinamuondosha mwenzake. Baridi ikija inaondosha joto, joto likija linaondosha baridi. Billahi tawfiq wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.